Ni mechi ya kukata na shoka, ni mechi ya kibabe, ni mechi ya kufa mtu. Iwe mvua, iwe jua, liwe giza, uwe mwanga, lazima mnyama aende hatua ya robo fainali. Hii ni zaidi ya do or die, hii ni zaidi ya vislogani vyote vilivyopita huko nyuma. Hii ni Simba dhidi ya US Gendarmerie. Hii itakuwa ni mechi ngumu katika mazingira makuu matatu. Kwanza, ili Simba atinge robo fainali inatakiwa ashinde, haijalishi kwa tofauti ya goli ngapi. Ushindi huo utaifanya Simba kufuzu bila kuathiriwa na matokeo ya kule Morocco kwa RS Berkane dhidi ya ASEC Mimosas. Matokeo yoyote nje ya ushindi, Simba itatupwa nje ya mashindano. Hivyo ni lazima ishinde ili isonge mbele. Pili ni pale US Gendarmerie itakapotaka kushinda ili iwe na alama 8 huku ikiombea RS Berkane ifungwe kwake ili yenyewe iweze kutinga robo fainali ikiungana na ASEC Mimosas ambao wakishinda ugenini watakuwa na alama 12. Tatu ni hatima ya kocha Pablo Franco Martins. Hivi unajua kama Simba ikishindwa kufuzu basi Pablo kibarua chake kitakuwa kimeshaota nyasi? Hivyo mechi hii ni ngumu sana kwa Pablo kwa sababu ndiyo yenye hatima yake. Kwa mazingira haya matatu, mechi hii piga ua, Simba lazima ishinde. Narudia tena,
Simba lazima ishinde.
Kusema kwangu hakumaanishi Simba inatakiwa kufanya figisu figisu ili ipate ushindi. Maana kuna mwingine tayari ameshawaza jinsi gani Victoria na Dibayo atakuwa na COVID au kupuliza sijui nini, na kuna shabiki mwingine yeye tayari ameshanunua tochi zake. Labda tu niwahakikishie kuwa US Gendarmerie itapigwa bila hata kutumia tochi. Kutumia tochi ni tabia za asiyestaarabika, sio fair play, lakini pia hata haifurahishi. Ukichukua kikosi chote cha US Gendarmerie, wachezaji wake hatari hawazidi watatu.
Tochi za nini sasa?
Simba imecheza na Al Ahly zaidi ya mara mbili katika miaka hii mitano katika dimba la Mkapa, na mara zote wamekuwa wakifungwa bila hata kutumia tochi. Halafu unapata wapi nguvu ya kwenda na tochi uwanjani hali ya kuwa timu unayocheza nayo haijawahi kukufanyia hivyo? Gendarmerie waliwakarimu Simba kwao, kwa nini na sisi tusiwakarimu vizuri kwetu? Hivi unajua kwa Tanzania Simba ndio imeshiriki mara nyingi zaidi katika michuano ya kimataifa kwa miaka mitano ya hivi karibuni. Hivi unajua kuwa ladha ya michuano ya Afrika kwa mashabiki wa Simba inaelekea kuzoeleka? Simba ni timu kubwa ndani ya mipaka ya Tanzania na nje, kama ambavyo mashabiki wake walivyo wakubwa na wameshastaarabika. Kama kweli wewe ni shabiki wa nguvu tena uliyestaarabika, basi achana na vitochi.
Andaa vuvuzela lako, andaa jezi yako, kama chafu ifue kabisa, na kama huna nenda kanunue leo, muda bado.
Kisha tafuta wanapouza tiketi, nunua kabisa. Kabla hujaingia uwanjani, jipe vibe kwa kula chakula au kinywaji unachofurahia.
Tinga uwanjani.
Kabla ya kuanza kushambulia, muombe Mungu wako kutokana na imani yako. Iombee klabu yako, kisha simama, anza kushangilia mwanzo mwisho, Simba ishinde. Halafu kwanza uoga wa nini? Una Sako, una Morrison, una Mkude, una Kagere, una Mugalu, una Banda, una Bwalya, una Kibu Dennis, na kubwa kuliko upo katika dimba la Mkapa kule machinjioni.
Tochi za nini?
Simba ina uwezo wa kuichakaza US Gendarmerie bila hata kutumia mbinu chafu. Hivi utajisikiaje kama mashabiki wakatumia tochi, Simba ikashinda, kisha baadaye Simba wakavuliwa nafasi yao ya kufuzu na adhabu juu ya kutoshiriki michuano ya kimataifa kwa miaka mitatu? Unadhani haiwezekani?
Inawezekana.
Sio kila kitu lazima uige. Ishu ya Senegal kwa sasa inaendelea kuchunguzwa. Lakini pia ukiachana na sababu zote, Senegal alikuwa analipa kisasi kwa alichofanyiwa. Vipi na sisi huku? Tunataka kulipa kisasi kwa nani? US Gendarmerie?
Ni sawa na kuwadhulumu.
Kama wewe ni shabiki wa kweli na uliye muungwana, achana na vitochi. Mechi kuwekwa saa 4 usiku sio fursa ya kuingia na tochi uwanjani. Shabiki wa Simba wa kweli haingii na tochi uwanjani, bali huingia na mzuka wa kushangilia, vuvuzela lake na vibe mwanzo mwisho. Wangapi tutaenda Taifa Jumapili bila vitochi? Naomba sambaza ujumbe huu kwa mashabiki wote. Unajua nini?
Watanzania ni waungwana na uungwana ni vitendo.
Subscribe kisha bofya alama ya kengele.
Tukutane kwa Mkapa.